Kwa jina naitwa Abdi Ramadhani Kisiu, ni katibu mkuu wa taasisi ya Twariqatul Qadiria Razqiya Aljailania Tanzania yenye makao yake makuu mkoani Arusha, ikiongozwa na mwenyekiti wake Sheikh Darweshi Mtimkavu. Nimekuja hapa nikiwa na lengo kuu, kwanza nikimwakilisha shekhe wangu ambaye ndio mwenyekiti, kwa kuwa alikuwa karibu sana na ndugu yetu huyu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambaye alikuwa naye katika utendaji kwa ukaribu aliokuwa naye. Na mimi ninavyomzungumzia huyu bwana kwa nyadhifa mbalimbali alizozishika ikiwemo waziri mkuu na hasa akiwa ni mbunge wa wilaya hii ya Monduli, hakutenda tu mazuri katika wilaya yake, bali ni kiongozi wa kuigwa katika Tanzania kwa kuwa ameleta maendeleo makubwa na ni mtu ambaye alikuwa akishirikiana na watu mmoja mmoja na kuleta maendeleo, na haswa kwa upande wa tunavyoangalia katika wilaya hii ya Monduli, haswa miundombinu hii ya barabara, na pia katika upande wa elimu, shule za kata, ana mchango wake mkubwa sana, na haswa ametengeneza hadithi nzuri. Na hadithi hii ameitengeneza katika uhai wake wa miaka yake isiyopungua 70. Ametengeneza hadithi nzuri, kila mmoja anamsema kwa uzuri, na hili ni jambo la kumwenzi Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Na sisi tunatoa pole sana kwa familia yake, na pia si tu wa kuliliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, bali sote wa Tanzania tunamlilia na tunamwombea mazuri huko anakoenda, na kama alivyowafurahisha Watanzania na Mungu pia akamfurahishe. Ndio jambo ambalo tunaweza kulizungumza, na sisi hatuna njia yote kwa lile ambalo Mungu ameamua, basi sote ile ni njia yetu. Tunasema sisi kwa upande wa Uislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Tunamwombea salama Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.